Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Nam, once again Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nimerudi on air. So mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake kwamba muda huu Middle Simba yuko nea, asipitwe. Harmonize leo hii amezua sintofahamu na tafulani. Right now ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ni kufuatia kauli yake tata ambayo leo hii ameiandika kupitia Instagram page yake. Kauli hiyo ni baada ya kusema kwamba ameshamjua mtu ambaye yuko nyuma ya hii issue. I don't know sasa ni issue gani hiyo, lakini alisema kwamba ameshamjua mtu ambaye yuko nyuma ya hiyo issue. Na huyo mtu amekuwa kila siku akiificha sura yake na kutanguliza wapambe mbele. Amekuwa akiificha sura yake na kuwatanguliza wapambe mbele, kuchochea chochea mambo. Ni issue gani hiyo? Just stay with me. Langu jina ni Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa nsiozea as I told you. And sitafanya jambo la maana kama nikianza bila kuwasalimia. Unajua nawaheshimu na nawapenda sana kupita maelezo. E bana, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Hatuna budi kumshukuru Mungu cause yeye ndo kila kitu kwa kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middle Simba kuzungumza mambo kadha wa kadha. Ili jambo la Harmonize ambalo right now ndo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Fred Vunjabei. Huyu jamaa kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize anadai kwamba yuko nyuma ya mchongo fulani ambao design fulani kama wanamfanyia fitna Harmonize. I don't know kama ni kweli au anafanya kiki tu. Hii ni mara baada ya siku chache tu zilizopita kuvuma kwa tetesi ya Harmonize kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi wake wa WCB Wasafi. Kumekuwa na hayo maneno ya Harmonize kutokuwa na maelewano mazuri kati yake yeye na uongozi wake wa WCB Wasafi, akiwemo Mr. CEO himself, namzungumzia Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava. Na baadhi ya watu baada ya kuona moments za Diamond na Rayvanny, right now akiwa bega kwa bega na Rayvanny kusupport kazi nyingi za Rayvanny, baadhi ya watu wakaanza kuhisi huenda ikawa kweli Harmonize na Diamond Platnumz basi wakawa na ugomvi, hasa baada ya Harmonize kupost hiyo picha ya ujamaa anaitwa Fred Vunjabei, kisha kuandika oh yeah, Fred Vunjabei, nimeshajua upo nyuma ya hii issue, ila unawatanguliza wapambe wako, sasa na mimi na kupost wa kujua sura yako unayoificha miaka mingi. Akamaliza kwa kusema this is too face for Fred Vunjabei, I'm done, enjoy. Issue gani hiyo? Ebane, na utaalamu wangu wa mambo wote najaribu kuhusanisha matukio hapa. Ujamani mfanyabiashara wa nguo ameingiaje kwenye hizi issue za mziki? Au kuna issue ambazo anazo Harmonize pamoja na huyo jamaa anayejulikana kwa jina la Fred Vunjabei? Au basi Harmonize anajaribu kutengeneza kiki fulani hapa ya kumpa au jamaa Fred Vunjabei? We don't know, lakini ukweli siku zote, as I told you before, huwa unajitenga na uongo. Ebane, wewe umeelewa nini hapo? So as I told you, hiyo ndio habari kubwa ambayo right now inasambaa sana mitandaoni, ikimhusisha Harmonize na huyo mfanyabiashara wa nguo, namzungumzia Fred Vunjabei, na kila mtu kuanza kuhusisha tukio lake. Watu wengi walikuwa wanahusisha mwanzoni kabisa maelewano yake pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ndiye Mr. CEO wa record label ya WCB Wasafi, so ni bosi wake, anamzungumzia Diamond Platnumz. Wengine wakihusisha mambo yao ya kibiashara na wengine wakihisi huenda wanatuigizia, yani wanafanya kick, kwa maana ya Harmonize na huyo jamaa wanatufanyia kick ili maybe pengine aweze kumpromote huyo jamaa, labda wana project naye, we don't know. Kuhusu mahusiano ya Harmonize na Diamond Platnumz, baadhi ya watu baada ya kuona warol pamoja na vitu kama hivyo wakaanza kuhisi huenda design fulani kama wamegombana, lakini Harmonize siku ya juzi alipost picha akiwa na Diamond Platnumz wakiwa wote, kisha kuandika Bloodline, lakini sikuona Diamond Platnumz amepost. I don't know why, I don't know the reason behind. Je, unahisi watakuwa kweli hawana mahusiano mazuri au basi tu sisi kina Middle Simba ndo tunawachonganisha? Na kutoka mtaani, story ambazo zilikuwa zinasambaa sana ni kuhusu Harmonize kujiondoa au kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi. Hizo ndo story ambazo zilikuwa zinasambaa sana mtaani, tunasikia na tunapita pita mitaani tunasikia watu wakisema, hatuwezi tukazignore, ni story ambazo zipo na that's why always watu tunawauliza wasanii kuhusiana na hayo mambo. Diamond Platnumz amewahi Jibu kuhusiana na msanii yoyote yule kutoka record label ya WCB Wasafi akitaka kujitoa pale WCB endapo mkataba wake ukisha, je, atawaruhusu au hatawaruhusu? Diamond Platnumz alijibu kwamba msanii akiona ni wakati wake sasa kutoka ndani ya record label hiyo, basi yeye yuko tayari kumruhusu endapo mkataba wake utakuwa umeisha. Naomba nikuwekee hapa sauti yake umsikilize japo kidogo tu, Mr. CEO wa record label hiyo ya WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz. Ila kabla sijakuwekea hapa sauti yake, naomba nikujuze kwamba hakuna ugomvi, au naomba nikufahamishe, au kwa wale ambao walikuwa na maswali vichwani mwao kuhusu Harmonize na Diamond Platnumz, naomba nikujuze kwamba hakuna ugomvi wowote ule, na sidhani kama Harmonize anaweza kutoka ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. So ni mambo tu ya kibiashara, unajua hawa watu ni wasanii, so wanaweza wakachukulia the way ambavyo wenyewe mnafikiria vichwani mwenu, wakafanya kama ni advantage kwao, wakatengeneza drama za hapa na pale. Ebane, haya ndio yalikuwa majibu ya Diamond Platnumz alipoulizwa endapo yuko tayari kuwaruhusu wasanii wake wakimaliza mikataba yao, msanii yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kuondoka, je, yuko tayari kumruhusu au basi atakuwa na kinyongo naye? Hem, tumsikilize hapa mwanzo mwenga, then tarudi.
Swali langu litahusu Wasafi as a record label. Tunachotaka kujua kutoka kwa Diamond, kuna wasanii ambao tayari mmeshawasaini pale na mmewasaini katika mikataba na mikataba inakuwepo katika muda fulani. Swali langu ni kwamba ikifikia time mikataba yao imeisha na wanahitaji kuondoka kufanya kazi wenyewe kama wenyewe, wanaruhusiwa na hakutakuwa na kinyongo kwao, wataendelea kupewa support kama wasanii wengine?
Jibu swali, Diamond. Swali lako zuri. Swali ameuliza kwamba tunafanya kazi na kama Wasafi Record Label, kuna watu tofauti tofauti ambao tumewasaini. Je, ikifikia muda contract zao zimeisha, tuwa release kufanya kazi zao au itakuwaje kilo safi? Mimi nafikiri 100% tuta release kufanya kazi zao, kwa sababu sio kufanya kazi zao, tutawaruhusu kuendelea na maisha mapya, familia mpya ambao wao wako tayari. Kwa lengo la WCB Wasafi kumwangalia mtu ambaye ana talent lakini hajui maskini Mungu talent yake itafika vipi kwa watu. Jukumu letu ni kumshika mkono na kumwonyesha watu, bwana, huyu ana talent, tunaomba umsupport. Ikifikia time akiwa na uwezo mkubwa kujisupport, sisi tuna kila sababu na tuna furaha yetu ni kusema anapokuwa uko tayari kujifinance mwenyewe, sisi kwetu tuko tayari kufanya hivyo ili tumchukue na mtu mwingine, kwa sababu wakati mwingine ukiwa watu wale wale tutangia mwanzo ambao wale wale sasa wengine watakuwa wapate nafasi. Kwa ina maana lengo kumchukua mtu afanye afike nafasi fulani na yeye awachukue na watu wengine pia wasapoti. Na sisi tunaombaga sana watu wasanii wa WCB Wasafi, unapofikia sehemu unaweza kusapoti watu au kwa create ajira. Ndio maana ukiangalia kina Mbosso wana watu kama kina Papikan, wakina Rayvanny wana watu tofauti tofauti. Ukiangalia mtu kama Harmonize ana Mudi Mnyama Mkali, Jabulanti. Teni wenyewe kwa wenyewe tupeane mianya, sio wewe upate nafasi WCB alafu ukawa wewe nati, yaani chako wewe unakula peke yako. No, unachokipata tuwashike na watu wengine, tusapotiane. Kwa hivyo.
Wewe alikuwa Mr. CEO. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Unahisi Harmonize aliposema Fred Vunjabei yuko nyuma ya issue fulani, unahisi ni issue gani hiyo? Niambie chochote kile ambacho nafikiria. Langu jina ni middlesimba, as I told you, MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.